Siku nyingine tena tunapokutana hapa katika majadiliano ama mazungumzo yenye umaridadi fulani. Show inaitwa Smart Talk. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Wageni wangu hapa sura zinaweza zikawa ni ngeni sana kwa sababu hii ni fani ambayo inahusisha watu ambao wako nyuma zaidi kwenye kompyuta, wameinama wakifanya designing. Leo nipo na watu wanaitwa graphic designers. Kushoto kwangu hapa ni Henry ambaye yeye anatoka kampuni inaitwa Million Creative. Henry Mgeni. Katikati ni Sadamu Mjaka, yeye vile vile ni graphic designer. Unatumia brand yako kama Sadam ama kuna kampuni pia?
Kuna startup company ambayo inaitwa 92 Designs.
Okay.
Lakini most of the time nafanya kazi Kama Sadam freelancer au personal consultant.
Kama Sadam. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na kulia kwangu hapa dada anaitwa Nevy Ndie. Ile jina amenifundisha nilitamke inavyotamkwa huko kwao. Nevy Ndie Godrich. Karibu sana. Yeye ni project director wa kampuni ya Million Creative ambayo mwanzilishi ni Henry, sio?
Ndio.
Karibu sana. Oh, kuna namna wanaifupisha ili ni Nevi, yeah.
Nevi. Nevi kizungu sana.
Hapo sasa hapo umecheza. So tutakuwa tunamuita zaidi kama Nevi.
Yeah.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante.
Au sio? Kama kawaida, Smart Talk ni kipindi ambacho tunawakutanisha watu fulani ambao wanafanya katika field moja, katika fani moja. Last time nilikuwa na watangazaji, wachambuzi wa michezo ambao wanachipukia, na sasa hivi ndo hivi nipo na graphic designers. Nisiassume kwamba graphic designers ni kitu ambacho kinajulikana kwa watu wengi. Kuna kikaratasi hapa nabidi nikiokote ili unaona hili ni box, eh? Kuna maneno, kuna hii imeandikwa Rodecaster. By the way, hii ni box ya hii mashine. Haya maneno nayaona road na maandishi haya, hizi ni graphics. Haya ni maandishi ambayo yamefanyiwa, yamepitishwa katika kompyuta, watu wamekaa waka design kwamba hii herufi ikae hivi, hiki ni kipitishe fulani. Kwa hiyo introduction yangu kuhusiana na graphic designer kwa mtazamo, kwa mtu wa kawaida kabisa ni hiyo, lakini nataka niwaambie wao wenyewe watupe kitaalamu zaidi. Graphic design ni nini? Nikianza na Sadam.
So tunaanza na mama.
Niache kwanza nizoe mic kidogo.
Hakuna jibu moja ambalo lipo straight, lakini ni mchakato wa kuchukua idea ambayo unayo kichwani na kuivisualize, kuiweka katika picture.
Okay.
Inawezekana ikawa ni picha, inawezekana ikawa ni motion graphic, vitu vinatembea tembea kama vikaragosi na vitu vingine, lakini ni mchakato wa kitu ambacho unakivisualize kichwani, unacho imagination yako ya kichwani kuileta iwe katika taswira ambayo kila mtu anaweza kaiona.
Okay.
Sometimes inawezekana ikawa inaongea kitu fulani, inawezekana pia ikawa tu kwa ajili ya kuburudisha, inawezekana ikawa kwa ajili ya kutangaza bidhaa fulani, inawezekana ikawa kwa ajili ya kutoa ujumbe fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni process ambayo inaleta mawazo unayo kichwani yaje yaonekane.
Okay.
Hivi ndio ninavyotaka.
Henry, na unaweza kuongeza kitu?
Nianze kwanza kwa kutoa tafsiri kabla ya kutoa maana, kwamba unaposema graphics design, Kiswahili chake tuseme kwa asilimia nyingi kinachofanania ni sawa na kusema usanifishaji. Kazi za usanifu.
Kazi za usanifu.
Ambapo sasa tunasema kwamba kazi za usanifu ni, au tunasema graphics sasa kwa tafsiri ili mtu aelewe, tunasema ni kama mchakato anavyosema bwana, lakini unaohusisha kutengeneza picha fulani ya kuleta ujumbe, ambapo hiyo picha utakavyoitengeneza itahusisha maneno, itahusisha picha, itahusisha maandishi. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo unavyosanifu kitu, yani mtu anakupa ujumbe fulani wa maneno, nataka ubadilishe usanifu ujumbe uwe katika picha. Maana yake sasa ndo inabidi uchukue ule ujumbe, itahitajika picha, itahitajika maneno, au unakuta Ujumbe mwingine hauhitaji picha, unahitaji maneno tu peke yake. Mwingine unahitaji picha, unahitaji maneno.
Okay.
Kwa hiyo inabidi utafute picha ndio utatengeneza. Sasa hapo ndio vinakuja vinatokea vitu tofauti, mabango yanatokea, flyers, vipeperushi vinatokea nini. Nafikiri kwa kifupi
Na kwa ninavyoona, by the way, maisha yetu yalivyo, nadhani graphic designing imetawala katika kila unapotupa jicho.
Kila sehemu.
Kila sehemu.
Kila sehemu lazima iwe.
Yeah.
Yaani kwa sababu ni kitu ambacho kinabadilisha. Yaani wewe hapa sasa hivi unaweza kuwa una wazo, nataka ni hawa watu hapa chini niwaambie nauza maji mimi sasa hivi hapa kwangu yanapatikana maji. Umeelewa? Hata ukaenda stationery pale ukamwambia bana, hemu weka picha tu ya kidumu afu andika chini nauza maji.
Yeah.
Ni graphics ile.
Hiyo ni graphic designing. Okay.
Hiyo.
Kokote maji yenyewe unaokunywa yana nembo pale.
Yeah. Ni graphic.
Ni graphics design.
Asubuhi unapochukua mswaki ambao umeandikwa Colgate au umeandikwa nini, ile ni graphic. Unapochukua dawa ya mswaki ile imeandikwa vile maneno yale, ni graphic.
Imeandikwa, ina picha ya mtoto, graphics.
Ni graphics imefanywa ile.
Kikombe sijui kimeandikwa nini, CTV maandishi yanapita. Kwa hiyo ndio maana nasema kila unapo, hata nguo tulizovaa by the way, kuna hiyo kama kilogo fulani,
Yeah. Maana hili ni nembo.
Nembo.
ni nembo hiyo. Hiyo ni imetokana na hiyo fani ya graphic design.
Kuna mtu alikaa akaamua hii shati iwe na draft.
Kwa hiyo yenyewe pia ni hiyo fani.
Hapa tuweke nyeupe, tuweke nyeusi, tuweke grey.
Yeah. Kwa hiyo kwa kweli ni fani muhimu sana.
Sana.
Japo hawajui hawa watu wanaofanya huko nyuma, tunajua zaidi kazi zao ndio zinazoongea. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo kazi yao ilivyo muhimu sana. Au sio? Nevy, ungependa kuongeza kitu?
Yani vyote walivyoongea, lakini ni sanaa.
Yeah. Ni sanaa.
Yani ni sanaa, ni mwisho wa siku yote wakiconclude, lakini ni sanaa kutoka wazo to be creative to be reality.
Yeah.
Yani from, yani inaanza wazo then hapa department ya creative alafu reality.
Okay. Okay.
Kwa vyote hivi vyote vina include sanaa, ambapo tunamiliki kila mtu ni msanii.
Aha. Yeah.
Yani wewe ukiwa na ile wazo tu ukaja ukasema bwana mimi nataka business card maneno yakae hapa yakae kushoto, hata kama hujaona wewe mwenyewe ni msanii tu. Shida yako ni kwamba
Wewe mwenyewe tayari una hiyo wazo.
yani sikia labda mfano nyumba unaoitaka, so unakuwa unaifikiria kichwani, like you think like I need the house iwe na vyumba vinne, vyumba vitano, una wazo lako kichwani.
Yeah.
Kwa hawa ma graphic designer wanalidivert tu wazo lako to reality. Lakini watu wengi wanakuwa na mawazo tayari, alafu wanakuja kwa kama kiwanda sasa.
Aha.
Yaani una wazo, kwa hiyo graphic designer wanakuwa kama kiwanda, alafu printers wana print out ile wazo.
Okay.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo ni kila mtu kama ninavyosema unaikuta kwenye maisha yako ya kila siku, lakini pia ni wazo ambalo kila mtu analo.
Okay.
Yaani kila mtu anaweza akawa, tuseme mwenye wazo, sio designer, anaweza akawa mwenye wazo ambaye analipeleka.
Au kwa mfano mimi ninawapenda sana watoto wangu na t-shirt nimenunua plain nyeupe, nasema napenda sana niweke sura za watoto wangu hapa. Kwa hiyo tayari wewe ni msanii, umefikiria, umecreate, umewaza.
Yaani kama unge
Anybody can be.
Yeah.
Anybody is, yani kwenye upande wa sanaa nitaongelea sana kidogo kwamba anybody anaweza kuwa msanii.
Yeah.
Tofauti ni how you present sanaa yako.
Okay, okay.
Bas. Kuandika ni sanaa. Mwandiko wako wewe, wangu mimi na wale pale ni sanaa. Yaani utakavyoandika herufi kubwa ukapangilia, na mimi nitakavyoandika pale tu kwenye barua ile, barua kutuma barua ile, kuandika posta nini nini.
Yeah. Ehe.
That all called art. Yaani yote ile ni sanaa. Kwa hiyo kila kitu ni sanaa. Sema ni how you present it.
Aha.
Yaani unapoamka asubuhi ya maisha yako labda ni usanii wako na you get it like, lakini tukija huku ni kwamba kila mtu anakuwa na wazo.
Okay. Yeah.
Graphic designer ni kama kiwanda cha kuzalisha mawazo to reality.
Mhm. Aha.
Umeona? Yeah.
Sadamu, kutaka kuongeza kitu?
nafikiri kashaiongea. Nitaka kuzungumza kwamba ingekuwa tunafanya tupo wote katika kampuni au tupo dunia nzima tupo kwenye kampuni, maana yake kila mtu angekuwa ni art director.
Kashaeleza vizuri. Yeah.
Kweli.
Unaona? Kwa sababu kila mtu ana imagination zake. Hata unavyoenda kununua kitu tayari una wazo lako kwamba nikipata cha blue, hata kama hujui kama kinapatikana, ya blue yenye maandishi maandishi hapa, unaenda unaitafuta unaipata.
Okay.
Usipoipata unatafuta jinsi ya kufanya, labda utaenda utamwambia mtu bwana niandikie maandishi hapa, maana wewe umemdirect yule ambaye anafanya kile kitu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu kama alivyosema, kila mtu ni msanii. Sema kwetu sisi ukisema msanii anaimba.
Ni jinsi ya kupresent.
Ehe.
Yeah, yani ndio hivyo.
Sasa tafsiri ya usanii, wengi tunafikiria msanii mpaka kuimba.
Kikwetu sisi sasa usanii msanii muimba mwigizaji
Makaimbe.
Ehe.
Sanaa ziko za aina mbili.
Mbili.
Tumesoma jamani kwenye stadi za kazi.
Ehe.
Wengi tumesoma, sijui kama tunaruhusiwa kusema Asante Mkapa.
darasa la 4.
Wengi tumesoma Asante Mkapa.
Okay.
Means what? Sanaa ina aina mbili.
Performing art and visual artist. Performing art ni dansi, kuchora, kufanyaje, kuimba, ile performing.
Yeah.
Alafu visual arts ndio hivi kuchonga, graphic design inaingia ndani yake.
Okay.
Sisi kule tulisoma ususi, kupaka rangi, zote hizo ni visual art. Visual arts ni sanaa ambayo watu wengi wana, everybody has that. Yani everybody has that, the visual art, but performing art wachache wanayo. Yani visual art wengi wanakuwa very talented. Na mimi mmesoma na watu they know how to draw, lakini ukiwaweka mbele za watu hawezi hata kuimba.
Yeah, sana. Yeah, hata kuongea ni issue.
Hata kuongea hawezi, lakini they are very good in drawing.
Yeah, yes.
Kwa hiyo kuna aina mbili za sanaa, lakini kipaumbele sasa hizi iko kwenye aina moja. Umeelewa? Lakini hiyo moja yenyewe haiendi bila huku.
Ambayo ni performing arts.
Ni performing art.
Perform.
Yeah.
Nasema haiendi huku bila huku. Mfano, tukiwa tunaigiza, kama tunaigiza labda imeandikwa script, tunamaliza sasa tunatakiwa tuonyeshe set, watu watachora. Kuna watu watachora, wataonyesha set.
Yeah.
Kuna visual arts hapa nyuma. Nguo ulioivaa kuna watu walisketch, kuna visual art hapa nyuma. Nyumba unaojenga kuna watu walisketch, kuna visual art hapa nyuma. Yaani kwenye kila process kuna visual artist, lakini watu wanawajua performing arts kuliko huku nyuma, of which zinaenda pamoja.
Yeah. Okay.
Yani zinaenda, yani unavo kitanda unacholalia, there is an artist aliyechora kabla kile kitanda hakijajengwa. Nyumba unaofanyaje, kuna mtu alichora kabla ile nyumba haijajengwa. Kwa hiyo visual artist ni watu ambao wako nyuma sana, yani wako nyuma, yani hata kama wapromotiwa.
Na waone shida hawa watu.
Sasa, Sky,
Sasa tuko nyuma. Yaani unajua kinachokuwa.
Sky, ukikuta bango la Vodacom tuseme, au bango limebandikwa pale pap, unatakiwa uone picha ya designer aliye design. No, umeona, ndio hivyo.
Hapana, haina maana. Designed by Henry.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanywa, watu vinaonekana mbele, lakini kuna watu ambao wako nyuma, na sio watu wote walioko nyuma inabidi waonekane.
Okay. Yeah.
No, wana haja kuonekana
Haina haja
Hawana haja.
pale.
sana.
Sasa mimi nachotaka tu bidhaa yangu iende sokoni, watu wajue ni bidhaa gani na iwe na maelezo ya bidhaa yangu.
Yeah.
Kwa hiyo aliyefanya ni nani, katafute portfolio yake.
Yani na hiyo ni challenge sasa. Hapo kuna challenge sasa hapo. Ukija kwenye kazi zetu.
Aha, tutafika huko. Tutafika huko. Kwa sasa tuwafahamu vizuri, au sio? Kwa dakika chache sana kila mmoja tujitambulishe vizuri zaidi.
Okay.
Henry, ulianzia wapi, umesoma wapi na vitu kama hivyo, ulijikutaje katika fani hii?
Mi niseme kitu kimoja. Kwanza nimefanya sanaa nyingi kwanza. Kwa kifupi sana niseme toka shule ya msingi nilikuwa naimba sana. Kuimba nyimbo za watu hizi, lakini nilipofika sekondari nikawa kwenye sherehe hizi za graduations, unakuta wakimaliza form 4 kwa pale juu inabidi uandike miaka, sijui mwaka huu anamaliza nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachukua ile rimu ya A4, ile rimu moja unaandika herufi moja.
Okay.
Kwa hiyo unazipanga pale juu zinakuwa nyingi, unachora na marker pen.
Ah.
Nipo form 4 hapo.
Okay.
Form 3 kwenda mpaka waliomaliza. Nilivyoenda tena advance nikawa nafanya hivyo. Alafu baadaye wakati nipo advance nikawa naandika jarida kwa mkono, naandika kwa kalamu. Kwa hiyo Jumatatu
Jamani, passion.
Katoka mbali eh.
nakumbuka mpaka jina lilikuwa linaitwa Haga Future. Shule tulikuwa tunasoma ilikuwa inaitwa Haga Filo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaliita Haga Future ile gazeti.
Aga Future. Okay.
Bonge la jina.
Sana sana.
Kwa hiyo unalichora, na nilikuwa na utundu wa kuchora maandishi.
Aha.
Kwa hiyo unalichora lile, kwa lile gazeti lilikuwa kila Jumatatu watu wanalikuta. Kwa hiyo Jumamosi wewe unakaa na wale madogo ambao kidogo wanajua kuchora chora katuni nini ili wajazie nyama. Kwa hiyo Jumamosi ile wewe wenzio wameenda wapi, unabidi mkae muandike ile gazeti Jumamosi mpaka Jumapili. Saa 7 usiku naenda kulibandika kwenye ubao wa matangazo ili watu asubuhi wakiamka wakutane nalo.
Ukute kitu pale.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tunafanya ile, tumefanya, baadaye mwalimu mmoja akaona kile kitu akakipenda, akatupatia kompyuta yake.
Aha.
Mimi ndo nimejua kompyuta hapo. Kwa hiyo una type herufi moja moja kwa kugusa gusa.
Unaitafuta A C.
Kwa hiyo ile gazeti tulivyolipeleka baadaye likaenda likaenda mpaka nilipokuja kumaliza pale. Nafikiri pale nikapata zawadi kama mwanafunzi ambaye nilifanya vizuri kwenye sanaa.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyomaliza pale katika kuchagua zile kozi sasa, wakati kwenda chuo sasa, unajaza zile kozi, lakini sasa una upande unapingana na wewe, familia sanaa waelewi.
Ehe.
Kwa hiyo nikajaza zile kozi pale, Nashukuru Mungu nikachaguliwa chuo kikuu cha UDOM, nikaenda kusoma mambo ya filamu pamoja na michezo ya jukwani. Lakini nilivyoenda kule nimesoma mambo, lakini nikaingia kwenye mambo ya graphics. Baada nilipofika kule nikaona kile kitu cha kuchora chora nini nini kipo huku. Nikaenda kule. Kwa hiyo nikawa nimelala sana upande ule mpaka nilipomaliza. Baada ya kumaliza, sababu chuo nimeingia 2012, 2015 nikamaliza. Nilivyotoka pale nikapata kazi. Na kazi nyingine nilipata nilivyokuwa field mwaka wa pili, nimefanya kazi kwa wale jamaa wakaniambia dogo ukimaliza tu chuo njoo.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikafanya kazi kama miaka miwili, baadaye tukakusanyika na wenzangu tukafungua sehemu yetu kwa ajili ya kufanya kazi.
Ambayo ndo Million Creative.
Ndio inaitwa Million Creative.
Aha, ambapo uko na dada Nevy.
Tuko na Nevy.
Okay. Nadhani tuende kwanza hapo tusahau kuna creative, hapo tutakuja kwa Sadam. Tukufahamu vizuri.
Okay. Oh, nikufahamu vizuri. Okay. Nimemaliza chuo kimoja na Henry.
Aha.
Nimesema nimesoma BA, Bachelor Degree Arts in Fine Arts and Design.
Okay.
Sanaa na usanifu.
Usanifu.
Sanaa na usanifu.
Ah, mule mule.
Ambayo yani ambayo yeye graphics aliopt, mimi ni somo mama.
Yaani huo ndo moja kwa moja yupo yani sasa.
Graphics was there kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu.
Okay. Yeah. Aha.
Umeona, kwa hiyo nimesema sasa mimi background ya kuchora, mimi I was not good in drawing, mimi kuchora siwezi.
Aha.
Sema nilikuwa na deal na watu wanaochora. Kwa hiyo you draw, I decorate.
Okay.
Hata zawadi za watu wengi nilizowapa ambazo nikiomba wanipigie picha is like nilichora, niliandika poem, nilifanyaje, nilivyosema mimi sikudeal na sanaa per se.
Okay.
Nilivyomaliza form 4 nikaenda kusoma accounts kwa sababu kulikuwa na background ya biashara.
Mhm.
Kwa hiyo nikasoma accounts diploma miaka miwili, nilivyomaliza kwenda degree ndo nikakutana na mshikaji.
Mwana huyu.
Sasa kwenye kushauri sasa like nikamuonyesha like nafanya hivi, akaniambia hapa chuoni kuna naniliu, kuna nini zinatolewa, kuna course inayotolewa, you can opt that na nini.
Yeah.
Sasa mimi sijapata changamoto kubwa kushawishi wazazi, lakini swali la wazazi wangu lilikuwa moja, ukimaliza unaajiriwa wapi?
Aha.
Umeona eh? Lakini wao ndo ambao walinitafutia eneo la field mwaka wangu wa kwanza tu. Wao ndo wakatafuta sehemu iko Mikocheni pale inaitwa Nafasi, nikapata field ina deal na mambo ya visual artist.
Okay.
Ndo hawa ambao wamenitafutia field yangu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka hivyo, yani ndo walionishika mkono kusema. Kuliko changamoto ya wazazi sikupata sana, kwa sababu nilikuwa natakiwa nije ni wa convince kwamba bwana ili bwana unaweza ukafanyia, unaweza ukaajiriwa kwenye TV, kwenye radio, kwenye nini na nini. Yeah, I'm quite different kidogo na kitu ambacho mimi nimebase. Mimi nimebase kwenye mavazi sana.
Aha.
Ehe, lakini naomba niongelee hapa kuhusu Million sana.
Ehe.
Yeah, kwa graphics nimefanya. Graphics nimefanya na ajira yangu ya kwanza ilikuwa ni kama graphic designer. Ajira yangu ya pili ni kama graphic designer. Ajira yangu ya tatu ni kama graphic designer. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekifanya, na ndio maana hata kuja kujoin kwenye kuunda timu ya, kwa sababu wazo alikuwa 2 million, halikuanza million.
Okay.
Wazo kampuni ilianza kuitwa Straight Sign.
Aha.
Unaona ni back then tunafanya matangazo chuo tu, watu wanagombea, sio wanafanyaje, zote hizo I was just behind there mpaka tulipofika kufungua kama
Ah.
Sawa, nikumbushe.
Eh?
Yeah, yani kwa sababu yani imeanza ilikuwa ina majina mengi sana.
Kumbe kampuni ilianza chuoni. Eh.
Yeah, kwa sababu nakumbuka chuo ilikuwa ukifika mwaka wa pili ndio unaanza kushika kompyuta, mwaka wa pili mwishoni huko. Lakini sasa mimi nilivyoanza tu chuo, yani ubishi ubishi ule wa wazazi, lakini na mimi usumbufu bana, baba mzee mimi nataka kompyuta bana.
Okay.
Kwa mzee akanipa. Kwa hiyo sasa kwanza kucheza na zile software nilianza kucheza nazo mapema. Mimi nimeenda likizo mwaka wa kwanza, wenzangu hata bado wengine hawajaanza kuchezea kompyuta vizuri.
Aha. Eh.
Mimi kuna dada mmoja alikuwa ameshanipa kazi ya kutengeneza bango.
Ah.
Mwaka wa kwanza. Chuo kugombea viongozi wanagombea gombea nini uchaguzi wa vyuo, vipeperushi vile unavitengeneza vile wewe. Kwa hiyo yani anao kama anavyosema limeanza majina mengi, unaenda unabadilisha, unakaa unaona una switch.
Okay. Ah.
hivyo.
Kwa hiyo ndo hivyo sasa hivi mko pamoja.
Yeah.
Aha. Kwako Sadam.
Kama kwa nakwambia mwanzo, watu wa mziki na watu wa graphic design wanafanana fanana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo story yake kwamba alianza kuimba, story ni kwamba Kayumba, eh? Kipindi cha dini kilikuwa lini shuleni kwenu?
Asante Mkapa.
Ilikuwa Alhamisi, sisi kwetu ilikuwa Alhamisi.
Kipindi cha dini Jumatano au Alhamisi? Alhamisi.
Ehe.
Ratiba ilikuwa hivi, kutoka kipindi cha dini unajikuta mna kama nusu saa hivi mpo nje, afu ndo mnarudi darasani. Kitu ambacho huwezi amini, ilikuwa nikifika kile kipindi tulikuwa tunaimba Bamiza yote ile top 20. Hata kama nyimbo imetoka jana, yani ilikuwa Jumamosi, Ijumaa Bamiza ya Magic.
Ya Magic. Ilikuwa Jumamosi, weekend, something like that.
Ilikuwa Jumamosi. Kwa imagine kutoka Jumamosi, kazi yangu ilikuwa ni moja, nachukua tape na rekodi Bamiza yote, alafu tape yangu ilikuwa ina tangazo hata moja, nilikuwa noma kwenye tangazo na skip pale.
Okay.
Ehe. Alafu ikija Jumatano unaimba ile top 20 yote, tunakaa tunaimba Bamiza kwa nyimbo ya 20 hadi ya kwanza.
Oh, I see.
Ehe. Lakini sikuwa na kitu ambacho nakipenda hivyo. So kuja kwenye graphic design kwangu mimi kwa watu kama bahati. Sikutumia nguvu yoyote ile. Kusema kwamba kuna kipindi nilikaa nika struggle, uongo. Kwa hiyo mimi namaliza shule 2012, ikatokea competition ya UNESCO. Mambo ya Science, Technology and Innovation for Women in Tanzania, wakawa wanahitaji logo. Kuna mtu tu ambaye alikuwa anajua na alikuwa ananijua anajua kuchora tangia Makongo, sema Makongo pale. Kwa hiyo kuna shindano, shiriki, nikashiriki, nikashinda. Then ikaja 2013 naanza chuo sa mwaka wa kwanza. Mwaka nimeingia mwaka 2012. Kwa hiyo mwaka wa 2013 IFM wakawa na competition ya kutengeneza bendera ya chuo. Nikasikia pia, nika apply, nikashinda. Ikaja 2014 Clouds wakawa na ile kuwa mzalendo sambaza upendo.
Okay.
Nikashiriki, nikashinda. Lakini nilikuwa sijui chochote ninachokifanya.
Ah.
Yaani watu walikuwa tu wanajua, nilikuwa tu nina jicho kwamba hizi font ungeweka huku, ungeweka huku. Nilikuwa najua tu kufanya alignment, nilikuwa najua rangi ziskere zika hivi. Lakini kwa kinachofanyika nini sijui. Kwa hiyo kuanzia 2014, kwa sababu watu walishasikia jina, kwa na matangazo, sijui vote for Sadam Mjaka, Sadam Mjaka, kwa hiyo watu waka napata simu. Nimesikia jina lako, nimeona kazi yako, unaweza kufanya. Ndo okay. Kwa hiyo pale ndo nikaanza kutafuta mashine, nilikuwa na mashine tayari. Nikaanza kutafuta mashine kubwa ambayo inaweza ikanisaidia. Nikaanza kutafuta tablet ya kucholea. Bahati nzuri mimi wazazi wangu walikuwa wananisupport. Kwa hiyo nikamwambia, aliposikia sikia nimeshinda, nimepata hela, sababu kikubwa ilikuwa kwamba changamoto ni kupata hela.
Ehe.
Kwa hiyo alipojua
Hilo ndo inalipa, mzazi anataka kujua
Inalipa.
alipoona kwamba kumbe anaweza akapata hela udogo.
unapata.
Okay.
Kwa hiyo akisafiri analetea tablet kucholea, ili naunganisha na kompyuta na chola.
Ah.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaanza kutokana na push sasa ikawa kubwa. Kila mtu anajua kwamba mimi najua kuchora, kila mtu anajua kwamba sijui nilitangazwa wapi huko. Kwa mtu akawa anaamini wewe unafanyaje? Unajua. Kwa hiyo baada hapo ikaanza kwenda, nikaa nimeanza kufanya makava ya wasanii.
Okay. Huko nadhani uliniambia wakati tunaongea kabla interview kwamba wengi wanaanzia huko pia.
Lakini uniambie. Ehe, kwa hiyo wengi wanaanzia kwa akina Black Rhino, sijui akina Soprano. Kwa hiyo nikanajua na watu haraka haraka tu. Kwa hiyo ime happen to me, kusema ime happen tu. Kwa hiyo hata chuoni mimi nimesoma computer science and engineering.
Okay.
Kwa hiyo hata hizi graphics nilizosoma mimi ni kwamba application za graphics zinafanyaje kazi behind there. Kwa hiyo kama wewe ni programmer, unawezekaje kutengeneza application kama ya Photoshop, kama ya Illustrator, unaitengenezaje nyuma ya pazia?
Okay.
Kwamba hadi rangi kwenye kompyuta inaonekana rangi ya blue, nini ambacho kinafanyika nyuma? Kwa hiyo kompyuta inajuaje kwamba hii ni rangi ya blue? Kwa kama ni multimedia, sijui hii format ni MP3, MP4. Nilichosoma mimi ni kwamba MP3 ni nini? Ile mathematical nini coding za MP3 ikiingia katika kompyuta hadi na play ni nini? Nilichosoma mimi ni kwamba hii mic hadi katika kompyuta sijui unaenda kuweka delay, sijui unaenda kuweka reverb, sijui na nini, nini ambacho kinatokea, kompyuta ina process vipi ile signal. Kwa hiyo mimi nilichosoma chuoni graphics nimesoma sehemu tena sikumbuki hata kama nilishawahi kufundishwa kwa Photoshop kwenye kompyuta chuoni kwangu miaka 4 yote. Kwa hiyo haikuwa part ambayo nimeisomea. Sema tu nijiongeza mwenyewe YouTube, nikaa napata pata viela, nikaa nalipia zile lynda.com. Wamenilia sana hela zangu fundisha.
Ah.
Kwa hiyo mimi ndo safari yangu ilikuwa hiyo.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu hivyo kwa wazazi, na nilikuwa nimepata bahati, kwa hiyo nikaa nimeenda smooth.
Yeah.